Na bila kupoteza muda, inshallah, kwa upande wa Waislamu huku kwetu, Mwalimu Suleimani Mbogo, njoo shekhe ili uweze.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Verily God was, and he still is the way he was even before created time and space. He is all along been mutable. He knows what was, and he knows what is, and he knows what is in store, and he knows the non-existence, and the non-existence has been there. He knows the non-existence and how would have been. Inna Allaha kana wa huwa ala ma kana qabla khalqi al-makan. Inna Allaha kana wa huwa ala ma kana qabla khalqi al-makan. Wa lam yataghayyar amma kana alma ma kana wa alma ma yakun. Ma sayakun. Lam yataghayyar amma kana alma ma kana wa alma ma yakun. Ma sayakun wa alma ma la yakun. Jinsi gani angekuwa huyo ndio Allah subhanahu, huyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala tunayemtangaza katika viwanja hivi. Waislamu takbir. Mada ya leo inahusiana na dini. Ni ipi dini ya mitume na manabii? Kwa hiyo leo sisi kama Waislamu tutadhihirisha Uislamu wetu kwa ushahidi, lakini tutaomba upande wa pili na wao wasiungeunge maneno. Yaani wakija wanyooshe maneno, sio ya kuungaunga. Tunaanza kutoa tahadhari kwa sababu Uislamu ni dini ya kimataifa ya Mwenyezi Mungu. Islam is a universal religion. Ni dini ambayo hata wewe ukiingia katika Uislamu leo, haijalishi regardless their color, race, human tradition. Haijalishi wewe ni mtu wa taifa gani, ni kabila gani, ukiingia katika Uislamu, Islam does not require new Muslim to change his own tradition unless the tradition which contravene some of Islamic teachings must be changed with a better tradition. Yaani Uislamu hata kama leo akisilimu Msambaa, Mbondei, Mzigua, yoyote, Uislamu haupingi mila yako, isipokuwa kama kuna mila ambayo inapingana na mafundisho ya Uislamu, ndio Uislamu unapingana na mila hiyo. Kwa hiyo Uislamu ni dini nyepesi, yoyote, mtu wa taifa lolote, na ndio maana Uislamu ni dini ya kimataifa. Leo Muislamu akitoka hapa akienda China, ikifikia muda wa adhana, adhana haitaitwa kwa Kichina, utasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar popote. Ukienda Uingereza huwezi ukasikia God is great, God, hakuna. Utasikia lugha ni moja inayotumika. Kwa hiyo Muislamu akiwepo popote anaweza akafanya ibada. Mfano, leo Muislamu hapa, muumini wa kawaida, akitoka hapa akienda China, ikifikia muda wa swala, akiona muda umeingia alafu hakuna aliyekuja kuadhini, ataadhini. Ikifikia muda wa swala atakimu na ataswalisha, ataomba dua na atamaliza. Baada ya kumaliza watu wanaingia kwenye lugha zao, shiho shisho sho, hajaelewa lakini ibada imekwenda. Leo ukimchukua Mkristo hapa Tanga, Msambaa, Mbondei, Mzigua, Mdigo, ukimpeleka China, ikifikia muda wa swala, kwanza hatajua kwamba muda wa sala ama vipi, na hawezi kujua kinachoendelea. Kwa hiyo hawezi kupata ibada, hawezi kumwabudu Mola wake kwa sababu sehemu aliyokwenda hana lugha ya watu wa pale, hawezi kujua chochote. Sio Uislamu. Kwa hiyo Uislamu ni dini ambayo yoyote, ni dini ya maumbile. 30 30 Qur'an. Naanza na aya sasa.
Naam. 30 30 Qur'ani inasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Inasemaje? Naam.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
Basi sisi hatuungi maneno. Mada hii tunaanza kwa ushahidi. Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa. Aha.
Ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliloambia watu.
Ndilo umbile. Kwa sababu gani?
Yaani dini hii ya Kiislamu inafikiana barabara na umbo la binadamu.
Yaani dini hii ya Kiislamu, dini ya Kiislamu inawafikiana barabara na umbile la mwanadamu. Kwa hiyo kila mwanadamu aliyekuwa hapa, awe Muislamu asiwe Muislamu, basi Uislamu unamuhusu kwa sababu ndile umbile ambao Mwenyezi Mungu ameumbia wanadamu. Kwa hiyo ukiwa ni mwanadamu wewe lazima ukubaliane na Uislamu. Ukikataa utakwenda motoni kwa jeuri yako tu. Endelea.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hiyo ndio dini iliyo ya haki,
Hiyo ndio dini iliyo ya haki.
lakini watu wengi hawajui.
Shida tu ni kwamba watu wengi hawajui. Waislamu takbir.
Kwa hiyo tunatakiwa tuwafundishe, na kwa sababu hapa mnarusha, tunataka dunia ijue kwamba Uislamu ndio dini ya haki. Tuseme inshallah. 3:19 Qur'an.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu,
Naam. Jamani, tunatoa ushahidi wa aya, sio kuunga maneno. Sasa sikilizeni watakaounga maneno huko. Na mpaka tutamaliza wallahi na hapa. Kama itatoka dini ya haki ni Ukristo, mimi Uislamu leo bye bye, na watu wanaona hapa, na watu dunia naahidi. Ikitokea haya ndani ya Biblia au gazeti, hata kwenye gazeti mkikosa kwenye vitabu, hata kwenye magazeti, iliyo ile magazeti si ya udaku la nini, ikisema Ukristo ni dini ya Mwenyezi Mungu, leo Uislamu mi bye bye. Soma hiyo.
bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu
Bila ya shaka inna dina inda Allah alislam. Dini bila ya shaka, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
ni Uislamu.
Endelea.
Ni Uislamu.
Na
Na waliopewa kitabu Mayahudi
waliopewa kitabu Mayahudi na Wakristo hawakuitarifiana hao ya kuajia elimu.
na Wakristo hawakuhitilafiana ila baada ya walihitilafiana kwa sababu ya uasidi uliokuwa baina yao.
Kwa hiyo wamelafu kwa sababu ya uhadisidi waliokuwa baina yao. Endelea.
Na anayezikataa aya za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamwadhibu.
Ndio. Aha. Na 8 Qur'an. Kila nitakayotoa inatoa ushahidi. Hatuungi maneno sisi.
Na 22:78.
Piganieni, angalieni.
Angalieni nyinyi mlibishana katika yale mlioyajua, mbona sasa mnabishana katika yale msiyoyajua?
Aha. Kwa hiyo kuna watu watakuja kubishana kwa yale ambao hawayajui. Endelea.
Na Mwenyezi Mungu ndiye
Na Mwenyezi Mungu na Mayahudi hamjui chochote. Aha.
Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo.
Ibrahimu wala rudia, hiyo ndio pointi yangu hapo.
Ibrahimu hakuwa Myahudi
Ibrahimu, jamani, cha kwanza tunaanza, Ibrahimu hakuwa Myahudi. Kuna dini inaitwa Judaism. Kwa hiyo Ibrahimu hakuwa Myahudi wala nani?
wala hakuwa Mkristo.
Hakuwa Mkristo. Kwa hiyo mkija hapa mtuambie Ukristo ni mila ya nani? Mkija hapa mtuambie. Kwa hiyo 3:85 Qur'an. Bado naendelea kutoa ushahidi, sitaki kuungaunga maneno.
3:85 Al-Karim inasema, nane kumbukeni habari hii, Mola wake alipomwambia nyenyekea,
Ndio. Kumbukeni habari hii. Aliposemaje? 8. Mola wake alipomwambia Ibrahim nyenyekea, aslim. Nyenyekea. Aha.
akanena nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote.
Akasema aslamtu ya rabbil alamin. Kwa hiyo neno Islam maana yake ni unyenyekevu, ndio tunaileta tafsiri ya neno Islam. Kwa hiyo Mungu anasema, anamwambia Ibrahim nyenyekea. Ibrahimu akasema nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote. Kwa hiyo tafsiri ya neno Islam maana yake ni unyenyekevu wa kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huu ndio ushahidi wa kutosha 6:126 Qur'an. Nimalize hiyo nizame katika vitabu vingine.
6:126
Naam, aya zipo nyingi na kuthibitisha Uislamu ndio dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu.
inasema, na hii dini ya Uislamu
Inasemaje? Na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako
ndiyo njia ya Mola wako.
iliyonyooka.
Kwa hiyo ukikuta kinyume na Uislamu, hiyo ni njia iliyopinda. Kwa hiyo Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Kwa maana pia tafsiri ya neno dini maana yake ni njia. Njia ya nini? Ya kumwendea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ushahidi bado upo mwingi wa kutosha. Lakini namuuliza Bwana Yesu, hivi wewe Yesu ni Muislamu? Naanza katika utabiri kwanza. 9:9 Zekaria.
Naam.
Kabla Yesu hajazaliwa alitabiriwa kuwa dini gani? Na kama mwalimu ana uwezo akija apite hapo.
Zekaria 9:9.
Na kuwekea mizigo kabisa hapa njiani kabisa.
Naam.
Inasemaje?
Inasema, furahi sana binti Sayuni,
Inasema furahi sana e binti Sayuni.
piga kelele binti Jerusalem, tazama mfalme wako anakuja kwako,
Piga kelele binti Yerusalemu. Tazama mfalume wako anakuja kwako.
ni mwenye haki
Kwanza ni mwenye haki, inna dina inda Allah alislam. Kwanza Mwenyezi Mungu anatupa taarifa ndani ya Qur'an, bila ya shaka dini ya haki ni Uislamu. Kwa hiyo huku tunaambiwa huyo anayetabiriwa ni Bwana Yesu, lakini ni mwenye haki, bi maana anayo dini ya haki. Endelea.
naye ana wokovu,
Naye kwanza ana wokovu. Endelea.
ni mnyenyekevu.
Ni mnyenyekevu, kwa maana ni Muislamu. Unaona maneno haya? Sasa wakija wakatae, angalia sasa, mimi nataka hapa nigawe makundi kutumia aya. Sikiliza aya hiyo ulikuwa huna nayo msomaji. Msomaji nakupa aya mpya.
11:24 Qur'an. Tunawasachi hapa hapa tujue Waislamu nani, makafiri nani.
11:20.
24 Qur'an. Kwa hiyo Qur'an inawasachi hapa hapa. Tutagundua kinyume na Uislamu ni ukafiri. Sikiliza haya inavyosema hapo.
Naam.
Inasemaje?
Sura 11 aya ya 24.
Soma.
Naam.
Inasemaje?
Inasema
Inasemaje?
hali ya makundi mawili haya.
Sikilizeni jamani, makundi hapa ni mawili tu. Na ndio maana huu mkutano kuna makundi mawili yatasemwa na Qur'an. Ehe.
Hali ya makundi mawili haya
Hali ya makundi mawili haya, kuna kundi ndio maana kule la Sheikh Mazinge lipo kule. Kina Sharifu, tuna masharifu wawili leo pale. Alafu wapo kina Ndacha na wenzake. Ehe.
ya Waislamu.
Kwanza kundi la kwanza ni Waislamu, kila Muislamu mkono juu. Ukimuona hajanyanyua jibu utalipata baadaye. Shusheni. Aha. Inue. Si unaona kina Ndacha hawajainua. Kwa hiyo wale ni makafiri, shusheni Waislamu. Waislamu takbir. Kwa hiyo tayari washajulikana hapa ni makundi mawili, kundi la kwanza la Waislamu, kundi la pili makafiri. Dakika 5 zinatosha kabisa hizo. Zinanitosha hizo. 1:79 Luka.
Naam, Luka 1:70.
Alafu uandae na imprimato kabisa, nataka nimalize kabisa.
Aha. Okay, sawa.
Sheikh Mazinge akija atakuwa tu anasafisha safisha, ila kazi namaliza kabisa huko.
Kuangaza wakao katika giza na uvuli wa mauti.
Moja hiyo hiyo, soma maliza.
Kuangaza kao katika giza na uvuli wa mauti na kuiongoza miguu yetu kwenye njia amani.
Aha. Ya njia ya amani, al-Islam to be humble. Amani, Islam, peace. Kwa hiyo unaposikia njia ya amani kwa maana yake ni Uislamu. Na 1:29 Mathayo. Jitieni
Jitieni nira kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
ndio ni nani na nani? Kwa hiyo Yesu alikuwa ni Muislamu wa moyoni kabisa, si wa kuokota okota.
Kindakindaki.
Take my yoke upon me and live lowly in heart, you shall find the rest. Take my yoke upon me. Take my yoke.
Inasema hivi, katika siku za mwisho
Inasemaje? Sasa angalieni maandiko yanasema katika siku za mwisho
watu wengi watamuasi Kristo
watu wengi watamuasi Kristo, yani Yesu, na dini yake.
na dini yake.
Rudia tena.
Katika siku za mwisho watu wengi watamuasi Kristo
Katika siku za mwisho, unaposikia Kristo ni Yesu, watu wengi watamuasi Kristo na dini yake.
na dini yake.
Sasa huyo Kristo ambaye ni Yesu, Ndacha ukija uambie watu dini yake inaitwaje ili asiwe Muislamu. Narudia tena. Katika siku za mwisho watatokea watu wengi watamuasi Kristo, yani Yesu, na dini yake. Kwa hiyo unaposikia Kristo maana yake ni Yesu. Dini yake inaitwaje? Ukija Ndacha uwaambie watu kwamba Yesu alikuwa dini fulani. 11:26 Matendo ya Mitume. Mprimato hiyo hiyo.
Naam.
Hiyo hiyo.
11
Mengine nayaacha kwanza.
pending. Naam, 11:29.
Fanya haraka kidogo, dakika zangu ni chache. Twende.
Kwenye nani kabisa ama na kwaje?
Soma kabisa hapo.
26 nasema hivi.
Inasemaje?
Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Wakristo. Jamani, tuitafuta maana ya Uislamu kwa maana ya unyenyekevu, amani. Al-Islam, amani, ambao pia ni jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tunatafuta maana ya Ukristo, sikilizeni hapo. Aha.
Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Kwanza Wakristo maana yake ni wafuasi wa Kristo. Aha. Aha.
Hilo ni jina la kupanga
Ni nini? Hilo ni jina la mtaani tu hilo. Yaani jina la kupanga. Aha.
walilotumia wapagani wa Antiokia.
Nani? Jamani, jina hili Kristo hajaleta Mungu. Ni wapagani, watu wa mtaani tu wamejipangia wakawaita wafuasi wa Yesu kuwa hawa ni Wakristo. Sio Mungu, ni wapagani. Maliza.
Wapagani hao walifahamu neno Kristo kama jina la ukoo tu.
Hawa wapagani hao kama jina la ukoo, yani Shemtoi, si Shenani. Unaona kama jina la ukoo tu.
Shemdoe.
Shemdoe, Shemdoa. Unaona maneno aha. Maliza.
Si kama jina la cheo kwa asili yake, yani mti wa mafuta au Masia.
Si kama yani aha, au Masia. Kwa hiyo unaposikia neno Kristo ni jina la kupanga, wamepanga watu. 5:14 Qur'an. Ni kweli ama uongo? 5:14 Qur'an, nimalizie hapo.
5:14 Qur'ani inasema
Inasemaje? Aha.
Naam.
Na kwa wale
5:14 acha nifikia.
8. Naona upepo unakusumbua kidogo hapa.
Na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo,
Jamani sikilizeni, anaweza akaja Qur'ani imewataja Wakristo, lakini Mungu anawakoti wenyewe. Na kwa wale waliosema, sio Mungu anawaambia nyinyi kuweni Wakristo. Kwa wale waliosema sisi ni Wakristo, aha,
tulichukua ahadi kwao, lakini wakaacha sehemu kubwa ya yale waliokumbushwa.
tulichukua ahadi kwao, lakini wakaacha sehemu kubwa yale waliokumbusha. Sasa naacha pointi kidogo za msingi hapa. Ndacha ukija waelekeze watu, hatutaki kuungaunga maandiko. Onyesha ushahidi kwa mujibu wa vitabu vyote. Tumekuruhusu hata toa kwenye gazeti kwamba kuna dini, Ukristo ni dini ya Mungu, ili Yesu asiwe Muislamu na manabii wetu. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bila kupoteza muda nimkaribishe profesa wa vitabu. Profesa wa vitabu, mwalimu wetu Francis Ndacha kutoka kule jijini Nairobi nchini Kenya. Karibu mwalimu, kwa dakika 25 wadhibitishie dini ya mitume na manabii bila kutumia maneno yako, kwa kutumia maandiko matakatifu, Biblia takatifu, Qur'ani tukufu na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo karibu sana kwa dakika 25 mwalimu.
Haya, kwanza kabla sijaanza mada, niwaamkue ndugu zangu katika imani wa Kristo mahali popote mlipo, amani ya Bwana wetu Yesu Kristo pamoja na rehema na baraka zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo ziweze kuwa pamoja nanyi.
Na kwako pia.
Na Waislamu ambao hawajaweza kupata bahati na neema ya kuweza kufahamu imani yetu, mimi nitawalamu zinazotumika pwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya, asanteni. Kwanza, mwalimu wa Kiislamu amejikakamua kulingana na uwezo wake, na sikutarajia apande hapa katika jukwaa hili aseme manabii walikuwa ni Wakristo. Hiyo siku ni dini ya Mwenyezi Mungu. Atauaga Uislamu leo na atakuwa Mkristo. Amesema hivyo Waislamu, amesema hivyo.
Ndiyo.
Sasa mimi nataka muwe shahidi ya kwamba huyu mtu ni muongo. Mimi sitampea hiyo kwa gazeti kama alivyodai. Mimi nitampa kwenye kitabu kikubwa kinakubalika katika Uislamu, kinaitwa Halali na Haramu katika Uislamu, ukurasa wa 223. Yaani kile uliomba nimekupa cash, labda uwe mnafiki. Ukipanda hapa dakika 10 uje tukupeleke kwa mto tukubatize mara moja. Soma hiyo.
Inasema Muislamu kamili
Inasemaje? Muislamu kamili anaamini kuwa
anaamini kuwa asili ya Wayahudi na asili ya Wakristo
na asili ya nani?
ni dini mbili, ni dini mbili za Allah, za Allah.
Ati nini? Za nani? Aliomba hiyo ama hakuomba hiyo?
Aliomba
Aliniomba kwa gazeti na mimi nimempea kwa kitabu.
kwa kitabu
Kuja upande hapa nione unafiki wako kama uta.
aja 1
Haya,
1 2.
kama wewe hautakuwa mnafiki tutajua leo. Yaani uliomba kwa gazeti, mimi nimekupa mzima mzima kwenye kitabu. Si ulezaga vitu zingine kwenye vijukuu kama hivi.
Acha turudie, inasema Muislamu kamili anaamini kuwa asili ya dini ya Kiyahudi na asili ya dini ya Kikristo ni dini mbili za Allah, za Allah,
Inasemaje? Muislamu kamili anaamini kuwa ndio za nani? Za nani? Imeandikwaje hapo? Soma ile vile imeandikwa hapo.
ni dini mbili za Mwenyezi Mungu.
Za nani? Bas. Sasa wewe kuja useme, oh, ikateremka ikaenda Gurai. Unafaa kubatizwa leo. Na unaona vile Waislamu wamenyamaza kimya. Wamejua tu umepata dose. Sasa ninaingia sasa katika mada hiyo, nimemalizana na yeye. Mada yangu iko hivi. Amefanya vizuri ili akani hata kataa, maana ametumia kitabu cha Iprimanto na akatumia Biblia Kiafrika, tena akasoma maelezo aliyokuwa anakataa jana, leo ameyakubali. Jana aliyakataa, Leo ameyakubali maelezo. Sasa mimi nitamtolea huko huko alikoenda, alafu nimfundishe kitu ambaye hana habari nacho. Msomaji,
Mwalimu,
hebu kwanza nipe Biblia Kiafrika
African Bible
ukurasa wa 2218 kwanza unipe maana ya Wakristo. Maana yake nini?
inasema 2218 katika Biblia ya Kiafrika, Wakristo, wafuasi wa Kristo,
Inasemaje? Ndiyo. Maliza. Wakristo. Kumbe tunaitwa Wakristo maana sisi ni wafuasi wa nani?
wa Yesu Kristo.
Wa Yesu Kristo. Wakristo wafuasi wa Yesu Kristo. Hivyo ndivyo imesema. Sasa msomaji, naomba niulize Qur'ani, maana amesoma akasema hili neno Wakristo ni neno linalotumiwa na wapagani kuwaita wafuasi wa Kristo.
Mwalimu,
Kwa hivyo ukiona watu wanatumia jina Wakristo kuita wafuasi wa Kristo, hawa watu ni wapagani. Qur'ani 5:47 baruani.
5:47 inasema hivi katika 5:47, na sisi
Baruani inasemaje? Piga commentary.
inasema na sisi tuliamrisha wafuasi wa Isa, wafuasi wa Isa, yani watu wa kitabu, watu wa Injili,
Na sisi tuliwaamrisha nani? Ehe, ndio wewe, watu wa Injili atuzima ila.
wa Kristo. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Kwa hivyo kwa mujibu wa Biblia Yesu ni nini?
Ni njia,
Kwa hivyo wafuasi wa Yesu wanamfuata Yesu akiwa nini?
akiwa njia ya kweli na uzima.
Ya nini? Na nini? Kwa hivyo wafuasi wa Yesu wanafuata njia ya kweli na uzima. Na hapa hata mimi sasa leo hii hapa kunaitwaje? Tanga. Waislamu mna walimu wengi tu hapale. Mkipata andiko moja kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, hata kwa hadithi dhaifu, Uislamu ni ya kweli na uzima. Leo natoa shahada na ninaitwa Muhammad.
Mimi naitwa Osama.
Naitwa Muhammad ikipatikana hiyo. Mimi yangu yenye alioba nimempa. Kama wewe kidume na nyinyi vidume kweli, njooni mtoe hiyo nimeomba. Hiyo mtaenda kujibia kwa kaburi kwa mukara na mukiri. Si mnangojea huko? Sasa tumeona Yesu ni njia, kweli na uzima. Sasa swali tunaleta sasa. Unajua Mbogo amepewa dakika 20 hata kwa gazeti. Hamuna, hamuna na halipatikani. Sasa mimi nawaonyesha hiyo ndio njia yenu hiyo. Ametoa Qur'ani 6:126. Hii njia ya hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka. Kunyooka si hoja. Maana ukisoma 12:13 Methali inasema njia ya mpumbavu imenyooka. Sasa hiyo nayo ni ya Mungu. Sasa ile kitu ambayo iko hoja si kunyooka. Sasa amesema dini ya Uislamu ni njia. Hebu nipe Qur'ani 7:16 nikuonyeshe. Sasa hiyo njia ya Uislamu iliyonyooka, shetani amekaa mbele, amekaa nyuma, amekaa pande hii, amekaa pande hii. Nyinyi mko katikati. Mnaona kama mna bahati. Soma andiko hiyo.
Akasema, kwa kuwa umenihukumia
Ehe. Shetani anasema.
upotevu, basi nitawakatilia waja wako katika njia yako iliyonyoka, ili niwapoteze, ili niwapoteze katika njia iliyonyoka, ili niwapoteze, kisha nitawafikia kwa mbele yao na nyuma yao na kuumeni kwao na kuliani kwao, wako katikati.
Ehe. Ndio. Wapi? Ili nifanyeje? Atakaa wapi? Endelea. Hey. Nitakaa mbele yao. Shetani yako nyuma, ako kuumeni. Waislamu wako wapi? Sasa hapo unajua mnaniambia mtachomoka hapo. Mmevamiwa kila mahali. Shetani amekaa hapo. Alafu anasema hii dini ya Uislamu ya Mungu. Ya Mungu na shetani amekaa hapo mbele na nyuma. Sasa ninakuja sasa kuingia, mimi sikatai ya kwamba Qur'ani inatangaza Uislamu, hiyo sikatai. Lakini hakuna kitabu cha Mungu kingine kimewahi tangaza Uislamu kwa hii dunia, Ni Qur'ani peke yake. Kwa nini inaitwa Kiswahili? Kwa nini Kiingereza? Why? Msomaji, nisaidie Biblia Kiafrika ukurasa wa 2216.
Mwalimu, African Bible niko nayo.
Kwa nini Qur'ani peke yake ndiyo inatangaza Uislamu?
Inasema,
Ati Qur'ani inasema ati Ibrahimu hakuwa Mkristo, Ibrahimu hakuwa Myahudi. Hiyo ni maneno tu ambaye ni ya mtu. Kuna Mungu amewahi sema kitu kama hiyo. Soma andiko.
the Bible says Uislamu
Inasemaje? Sasa sikiliza point. Point, sikiliza. Uislamu
ni dini iliyoenea duniani,
ni dini iliyoenea duniani.
iliyoanzishwa na mtume, iliyoanzishwa na mtume, iliyoanzishwa na mtume, nabii wa Kiarabu Muhammadi,
Hata ilianzishwa, hata ilifanyaje? Nani? Kumbe Uislamu mwenye ameanzisha nani?
Muhammadi,
Kwa hivyo ni dini ya nani?
Muhammadi ibn Abdullah,
Sasa Muhammad akaanza kupigia debe Yesu Muislamu, Daudi Muislamu. Yaani ameanza kuwasilimisha manabii wa Mungu waliokufa. Yeye ndiye mwanzilishi wa Uislamu, alafu anatuambia Musa Muislamu. Sasa Musa na Muhammad nani mkubwa? Si Musa ni wa zamani?
ndiyo
Na dini ya Uislamu imeanzishwa na nani?
na Muhammadi.
Sasa utaniambia unitoe hapo mimi. Hey, hey, hey. Mtafanya kibarua. Sasa msomaji, sasa tunauliza sasa, Mtume Muhammad alipoanzisha dini ya Uislamu akasemaje?
Mwalimu,
Qur'ani 3:19. Hii ndio andiko Waislamu wote wamekariri.
inasema bila shaka,
Ukimwamsha usiku saa 8 anasema dini ya Uislamu ndio ya haki. Hakuna andiko lolote hata kwa gazeti Mungu amewahi kusema Uislamu ni dini yangu. Hakuna. Soma andiko hiyo.
nisome hadi kwa mabano.
Soma hata kwa mabano.
Oh, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ni nini? Si Mungu anasema dini ya haki mbele yangu ni Uislamu. Ni mwingine anasema dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Maana mwanzilishi wa Uislamu ni Mtume Muhammad. Sasa Mtume Muhammad anasema Uislamu ni dini ya Mungu, sio Mungu anasema dini yake. Sasa swali, kati ya nyinyi Waislamu, nyinyi mmekaa hapa na mimi nawafundisha hapa, aliyetangulia mwingine nani? Qur'ani 62:3 Al-Karim inasemaje?
Inasema na amemleta kwa wengine miongoni mwao
Na amemleta kwa wengine miongoni mwao
walio bado kuungana nao,
walio bado kuungana nao.
nao ndiyo sisi Waislamu tuliokuja nyuma.
Kumbe hawa walikuja, sisi tulikuwa
Walikuja nyuma, tulikuwa kabla yao,
hata vile tumekuja hapa Kiwaja, nani walikuja mbele?
sisi ndio tulitangulia, wakaja nyuma, ilikuja nyuma.
Hawa wakaja. Kumbe hata dini yao ilikuja. Sasa mnakuja juzi alafu mnakuja kusema hii yenu ni ya Mungu. Inajua hapa chini hapa nikibarua iko hapo hapo. Wewe ngoja uone. Wataweka mkutano mwingine hapo chini. Sasa sikiliza sasa msomaji.
Mwalimu,
Sasa ninaomba niangalie waliokuwa mbele na walikuwa na imani. Unajua kwanza jina Islam yanapenda unyenyekevu. Ulisoma andiko gani? Tutasoma kwa akili yako. Hapa kuna vitabu tusomee Uislamu ni unyenyekevu. Siku Uislamu unyenyekevu umetoa wapi? Msomaji, hebu nisomee Qur'ani 10:85.
Mwalimu 10:85.
Alafu anasema hata Ukristo wa Kristo ni jina la kupanga. Yeye anakataa wa Kristo jina la kupanga, anakubali jina la babake, la babake Ibrahim, Azar. Si ni la kupanga hata hilo. Ama hamjui ni wasomee. Soma andiko.
Neno Islam, utii,
Neno Islam utii.
linapotumiwa pamoja na neno imani, basi hili la nyuma maana yake huwa uaminifu na imani madhubuti, ambapo la kwanza linaonyesha utii wa nje,
Ndio. Ndio. Wa kumbe Islam ni utii wa hii.
wa nje.
Ndio naona mnaogaga mikono, mapua hivyo tu. Hamuna imani, lakini mna utii wa nje. Kuoga, kuoga, kuoga nje hiyo mnajua, lakini imani hamna. Kwa hivyo Islam ni utii wa nje, sio imani. Walio na imani ni akina nani? Qur'an 2 62.
Hakika walioamini mitume wa zamani huko
Wale wa zamani huko na walikuwa wana imani, walikuwa Mayahudi.
ni Mayahudi na Wakristo.
Kumbe Wakristo waliamini pamoja na manabii zamani, mitume wa zamani.
Mitume wa zamani.
Kumbe manabii wote walikuwa Wakristo. Alafu nyewe Waislamu. Kwa nini walikuwa Wakristo? Sikiliza. Ili uwe Mkristo unatakikana uwe na nini ndio uwe Mkristo? Nisaidie Warumi 8 mstari wa 9.
Inasema hivi katika 8:9 kitabu ni cha Warumi.
Twende.
Inasema
Inasemaje?
hivi, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, nyinyi hamfuati mwili bali mwaifuata Roho.
Maliza. Twende. Maliza.
Lakini mtu
Mtu
awa yoyote asiyekuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
huyo. Kwa hivyo ili uwe Mkristo lazima uwe na roho wa Waislamu wako na roho wa Kristo.
Roho wa Kristo hawana.
Qur'ani 17:85. Ni wateja, hamuna roho wa Kristo ndio nyinyi Waislamu.
17.
Muna Islam. Utii wa nje tu munaye. Tukisema ni kwenda kunawa, kwenda kusali, hiyo mnajua. Lakini imani absent, ukiitanwa hampatikani. Soma hiyo
Na wanakuuliza habari ya Roho. Sema, Roho ni jambo lililohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu, nanyi hamukupewa katika ilmu, ujuzi, ila kidogo kabisa, nayo ni elimu ya vitu visivyohusika na Roho.
Ndio. Maliza. Ujuzi ila maliza. Kumbe Waislamu hawana roho. Na ili uwe Mkristo lazima uwe na roho wa nani?
Roho wa Kristo.
Sasa tunauliza manabii. Manabii walikuwa Wakristo. Kama manabii walikuwa Wakristo, mpaka wawe na roho wa Kristo. Muhammad yeye peke yake alikataa roho wa Kristo, lakini manabii wengine walikubali. Nisaidie Petero wa kwanza 1 mstari wa 10.
Inasema katika 1 2 1 2
Inasemaje? Haya, mnashikilia kuna mahali hiyo kitu nawaachilia kidogo.
mic test.
Oh, ama vitu zimekuwa nyingi sasa inakuwa generator yetu haina moto mingi ya kutosheleza hiyo vitu. Haya, anza kuhesabu. Aha.
Katika habari ya wokovu huo
Katika habari ya wokovu huo ndio.
manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, na kama nyinyi ni Wakristo
Maliza. Na kama nyinyi ni wa Kristo,
basi mumekuwa uzao wa Ibrahim, uzao wa Ibrahim na warithi sawa sawa na ahadi.
mumekuwa nani na nani? Kumbe watakao rithi ahadi za Ibrahimu wanaitwaje?
Wakristo,
Wewe soma vizuri Waislamu.
Wakristo, Wakristo ndio
Ai, Budha. Kumbe ni Wakristo. Watarithi ahadi za nani?
za Ibrahim,
Nyinyi wengine nyote finali Jehanamu.
khalidina fiha abadan, na siku la chipsi ni kuchomwa.
Meza hiyo. Meza. Sasa hawa Wakristo hawa ndio wanafanya ibada yao kanisani. Majina yao yameandikwa wapi? Waibrania 12:23.
Inasema
Leo naomba kujua majina ya watu wa msikitini imeandikwa wapi?
mkutano mkuu,
Yaani mnakaa hivyo kubahatisha, hamjui majina iko pande gani? Leo nataka hawa mashehe waseme majina yenu yako wapi? Yameandikwa wapi? Watoe leo. Leo natoa majina ya Wakristo mahali imeandikwa. Soma hiyo.
mkutano mkuu
Mkutano mkuu
na kanisa la wazaliwa wa kwanza
na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa wapi?
walioandikwa mbinguni, mbinguni,
Hata waliandikwa wapi? Kumbe majina ya Wakristo yameandikwa wapi?
mbinguni.
Waislamu, majina yenu tunaomba mtuambie yameandikwa wapi? Ya Wakristo yameandikwa mbinguni. Msomaji, sasa kwa sababu majina ya Wakristo yameandikwa mbinguni, nisaidie Qur'ani 6:158 commentary yake.
Mwalimu,
Sasa naanza kuwahurumia Waislamu sasa, naanza sasa.
658 maelezo yake inasema hivi katika 658 maelezo yake niko hapo mwalimu, inasema hivi katika maelezo yake inasema inasema Uislamu mtupu haukusaidii usiingie motoni.
Ndio. Inasemaje? Twende. Inasemaje? Inasemaje? Ndio. Uislamu mtupu. Ndio. Kumbe Uislamu mtupu haukusaidii usiingie wapi?
Motoni.
Wewe unafikiri hao wote wamekaa hapa hawana Uislamu mtupu? Wako na Uislamu mtupu hawa wote. Na haitoshi kukusaidia usiingie motoni. Sasa lazima muwe wa Kristo ndio majina yenu yaandikwe mbinguni. Kivinginevyo mtaona cha mtamakuni. Nyinyi pigeni kelele hapo wa mama. Wacha siku ile itapigwa baragumu mchomoke kwa makaburi, mkutane na moto ndio mtashangaa. Mtasema Ndacha kuja. Sasa hiyo sipatikani.
Hiyo siku atakuwa akisema ya wailata laitani lam attakhidhu Mazinge khalila, na itakuwa late.
Msemaji, sasa naomba unisaidie hadithi ya Mtume Muhammad.
Mwalimu,
Hadithi ya Mtume Muhammad Alulu al-Marjani.
Lulu wal Marjani.
Ndio hii pande hii umeweka huku. Hadithi ya 1808.
Hadithi ya 1808.
Ndio. 1718, 1708 hapo. Nilikuwa niweka kaba, chukua kakaba tu.
Oh, 808.
Ehe.
Hadithi ya Abu Sa'id Khudri
Mtume aliona akaona, hawa watu wangu hawa wasipokuwa wa Kristo watapotea. Sikia vile alisema Mtume.
radhiallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, wallahi wallahi mutazifuata njia za wale waliokuwa kabla yenu, shubri kwa shubri, dhiraa kwa dhiraa, kiasi kuwa hata kama wataingia katika shimo la mburukenge mutawafuata.
Ndio, ni dakika moja maliza. Amesemaje? Warahi. Warahi. Ehe. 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 Ndio. Ehe.
Tukasema, ewe Mtume wa Allah, unawakusudia Mayahudi na Wakristo?
Ndio.
Akasema, kumbe ni nani?
Ni Wakristo, mkuwe wa Kristo ndio muandikwe mbinguni. Mbure jehanamu inawangoja.
Haya, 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 haya. Raha sio raha. Wangapi wanafurahia huu mkutano? Nione kwa ishara ya mikono. Asante sana, asante sana. Sasa huyo ni profesa wa vitabu aliyemeza vitabu vyote. Amepeleka mada iliyonyoka, hata mwenye tu akili ya kula ugali na mchicha anaelewa kabisa, hahitaji ubwabwa kila siku. Asante sana mwalimu kutoka Nairobi, umepeleka mada vizuri, na sasa tunaona Waislamu wote wanaenda kuwa Wakristo, makanisa yatajengwa kila mahali. Ninyi mnacheka na huku wameanza kukubali. Sasa ninyi hata mkishangilia hii meza imeanza kukubali. Bila kupoteza muda, chairman mwenza, karibu sana.
Kasema wao ni wafuasi wa Yesu. Imefika mpaka tunaanza kutafuta wafuasi. Jama, Chadema hawana wafuasi. CCM, Kafu. Hatukuja kutafuta wafuasi hapa. Tumekuja kutafuta dini ya manabii. Wapo hata wafuasi wa shetani. Akasema katika Qur'ani 3:19 pale Mungu aliposema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Akasema anasema mtu mwingine. Sasa wewe ukija ukipanda hapa aje aseme Mungu Kristo ni dini yangu. Saba.
Aya, nifikiri tunaanza kabisa na ule mchoro.
Wewe 7:17 mchoro wa nini?
Au
Anasema shetani mwakalia mbele, kulia, kushoto, nyuma, yeye yuko katikati. Kweli, soma hiyo.
inasema kisha nitawafikia mbele yao,
Hebu weka mstari mbele ya hao, nyosha nyuma mbele,
nyosha mbele hivyo, na nyuma yao,
Peleka mstari mpaka nyuma.
nyuma, na kuliani kwao,
Peleka mstari kulia
na kushotoni kwao,
na kushoto kwao. Jamani, msalaba sio msalaba. Shetani ni msalaba.
Huyu alijuaje?
Wewe ulijuaje kama msalaba ni shetani? Allahu Akbar.
Takbir!
Wewe tatizo ukuuchora vizuri. Mbele, nyuma, mti wa katikati, kulia, kushoto.
Muislamu yuko
Msalaba si msalaba. Huyo ndio shetani mwenyewe, yuko kanisani. Inna lillahi. Kwani iwe haya umeipata wapi?
hii mpya ni wasina.
Wewe ulikuwa una hiyo inapatikana kwangu tu.
Huyu Ndacha awe anakuja kuja tena.
Wewe usizime kamera. Hiyo inapatikana kwangu tu. Akatoa andiko akasema njia ya uzima ni Yesu. Biblia zote saba, King James Version, Revised Standard Version, Union Version, International Version, Jerusalem Bible na International Bible. Hakuna aya inayosema njia ya uzima ni Yesu. Hakuna. Haya ni maneno wanachomeka wenyewe hapa. Yaani huyu akiuliza, huyu mwingine anachomeka njia ni Yesu. Nyie hamjaelewa, kwenye maandiko hakuna. Wewe usije ukachomeka, usimuulize huyu. Hakuna, narudia tena. Hakuna andiko kwenye Biblia zote duniani linalosema njia ya uzima ni Yesu. Hakuna. Kama linapatikana kuanzia leo mimi nahubiri kanisani. Tena nitapiga vizuri kabisa, nasema kwa jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu, amen. Mtasoma kanisani.
Naam, Mwalimu Mazinge, mimi nitapiga kengele.
Utapiga kenge? Hapana, tulia. Ametoa kitabu cha mwanzo kabisa. Kinasema Muislamu kamili anaamini dini ya Ukristo na dini ya Uislamu zote ni za Allah. Andiko hilo kwenye Biblia na kwenye Qur'ani hakuna. Hakuna andiko hilo, wamechomekea wenyewe. Na kama lipo aya hakuna. Tunataka Mungu aseme Ukristo ni dini, sio atoke mtu dini ya Uislamu, dini ya Ukristo zote ni za Allah. Hakuna andiko hilo. Kama mwanaume aje atoe aya, na akitoa aya wallahi wa billahi nabatizwa hapa. Yaani aya ya Mungu itoke kwenye Biblia au Qur'ani iseme dini ya Kikristo na dini ya Uislamu zote za Allah. Haipatikani mpaka kiyama, na Mungu hana mpango wa kumleta mtu huyo, na haliwi mtu wa kutoa aya hiyo. Acha unafiki. 7:15 yule msomaji Qur'ani hapo. 7:15 Mathayo. Kuna mtu anasoma Kiarabu hapo.
Naam. 7:15
7:15 kuna mtu anasoma soma Kiarabu cha kinafiki hapa.
Inasema jihadharini na manabii wa uongo,
Inasemaje? Jihadharini na manabii wa uongo.
watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Wanaofanyaje? Lakini ni nani? Ndio maana utasema hapa finali jahannam halidina fiha abadan. Mungu anasema jihadharini na manabii wa uongo. Mnafiki sana huyu mtoto. Nimalize nisimalize? Hakuna aya Mungu aliyeumba wanadamu anatambua Ukristo ni dini yake. Tufanye conclude na conclude. Bado ngapi? Bado ngapi? Bado 4. 4:25 Yohana na conclude.
Naam. 4:25 twajua hiyo haja.
Yohana. Wewe fanya we 4:25.
Naam.
Hakuna kuunganisha hapa.
Inasema yule mwanamke akamwambia,
Nini? Yule mama akamuona Yesu akamwambia nini?
25 hiyo, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo,
Ndiyo. Ehe. Ehe. Tulia. Yule mama anamwambia Yesu, najua yuaja Masihi aitwaye Kristo. Yaani mama anamwambia Yesu, ehe.
na atakapokuja yeye
Na atapokuja yeye.
atatufunulia mambo yote.
Safi.
Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye.
Yesu akamwambia ni nani? Yesu anasema mimi unayesema naye ndiye. Mama anasema tunajua yuaja Masihi aitwaye Kristo. Kristo ni jina la Yesu, sio dini.
Hakuna dini inayoitwa Ukristo, hakuna. Si kwenye Qur'ani wala kwenye Biblia. Hakuna. Ikipatikana, mimi leo wa kwanza, na nitawaambia Waislamu wote wa Tanga waingie kanisani waimbe, Bwana tupeleke tukanywe supu lo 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 lo. Amosi 5:21, piga hiyo.
Inasema mimi
Inasemaje? Mimi, sikiliza Mungu. Sikiliza Mungu anasemaje?
Inasema mimi nazichukia.
Mimi nini? Fanya haraka.
Mimi nazichukia sikukuu zenu, nazidharau, nami sitopendezwa na makutano yenu ya dini.
Safi. Sana. Safi.
Naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitozikubali, wala sitoziangalia sadaka zenu za amani na za wanyama walionona.
Naam. Safi. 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 Safi.
Niondoleeni, niondoleeni, niondoleeni kelele, kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu.
Nini? Nini? Ya nini? Kwa sababu ya vyenu. Takbir. 4:16 Luka. 4:16 Luka.
4:16. Akaenda Nazareti,
Hapo ndio nafanya namaliza hapo definition, namaliza hapo.
hapo alipolelewa,
Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa.
na siku ya Sabato, na siku ya Sabato, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
Na siku ya Sabato. Na siku ya Sabato. Na siku ya Sabato. Si Biblia iseme ilivyo.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Sinagogi nini? Fungua nyuma ya Biblia. Fungua nyuma ya Biblia.
Katika herufi
T.
S, sinagogi maana yake ni msikiti ya Wayahudi.
Soma, soma. Sinagogi ni nini? Takbir. Yesu kaingia msikitini, Yesu hajaingia kanisani. Salamu alaikum.
Takbir! Raha sio raha. Nani kamuelewa Babu Mazinge hapo? Mkono juu. Babu, Mungu akulipe. Tumuombee dua mzee huyu. Kazi anayoifanya Allah amlipe. Na sisi vijana wake tuko nyuma mashallah, na sisi tuje tu akina Mazinge wa baadaye. Takbir. Dakika 10 katumia vizuri, zimekwisha, mambo yako safi na ameeleweka. Wallahi Ndacha asipomuelewa Mazinge hatokuja kumuelewa mtu yoyote kabisa kabisa. Karibu mwenyekiti mwenza.
Haya, sasa naona watu wamefurahi kweli kweli. Unajua huyu mzee Mazinge siku hizi anafaa kuwa mchekeshaji, maana amezeeka. Anafaa kuwa mchekeshaji, zile church show ndio zinamfaa sana. Mwalimu Ndacha, profesa wa vitabu, najua huyu mwalimu wangu amejaa neno la Mungu. Mazinge amejaa maneno. Habari ndiyo hiyo. Mwalimu, safisha mazingira, fyeka fyeka, watengenezee barabara kuwafikisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwanza Mazinge amesema Uislamu sio dini ya uzima. Hiyo amesema hivyo. Yaani imekauka, imekauka, imekauka. Kama si ya uzima, opposite ya uzima, finali jehanamu. Nawaambia ukweli.
Ni dini ya mauti.
Alafu Mazinge akaja akasema Mbogo alikuwa amesema nimpe andiko kwa gazeti, nikampa kwenye kitabu kinaitwa Halali na Haramu. Wakristo na Wayahudi ni dini mbili za Mwenyezi Mungu. Sasa kaeni hapo kwanza muelewane, ima kwa gazeti ama kwa Qur'ani. Alafu kufika hapa yeye anataka aongee maneno tu, anatengeneza, alafu anasema takbir. Kwanza hiyo takbiri nimekuwa nikikusamehe, leo sikusamei. Hiyo takbiri uachie hawa mama, si mwanaume kama wewe. Msomaji, Mtume Muhammadi, huyu Mazinge anafaa kuambia watu takbir. Nipe Bulughul Marami hadithi ya 175.
Burumalami.
Kitabu kinachoitwa Bulugh al-Marami, hadithi ya 175.
Ndio. Safi.
Abu Huraira
Abu Huraira.
radhiallahu anhu amesumulia Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema,
Safi. Ndio. Maliza. Mtume Muhammadi amesemaje?
kusabihi ni kwa wanaume na kupiga takbir ni kwa wanawake.
Kusabihi ni kwa wanaume. Kumbe takibiri ni ya nani?
Ya wanawake
Mazigi achia wa mama, takibiri ni yao. Mtume akasema funika hiyo.
labda atafute juba.
Alafu akasema nyimbo sasa. Biblia inasema nyimbo, kuna nyimbo ambayo Mungu anakataa. Sasa Mazinge anataka aibe. Kwa nini Mazinge haibi? Nipe Nehemia 10:13-10. Nehemia.
Oh, Nehemia 13:10 inasema hivi.
Hey. 13:10 Nehemia. Inasemaje?
13:10, kitabu ni cha Nehemia. Niko hapo mwalimu.
Kwa nini Mazinge? Na sijui Mazinge amejulia nyimbo wapi? Ama anakuja kwa kanisa usiku.
Inasema hivi katika 13:10, tena nikaona ya kwamba Walawi hawakupewa sehemu zao, basi wamekimbia Walawi na waimbaji
Hey, tena. Walawi. Ndio. Kumbe Walawi na waibaji wakakimbia.
waliofanya kazi kila mtu shambani mwake.
Maliza.
Ndipo nikagombana na mashehe,
Kumbe mashehe walikula pesa ya nini?
pesa ya kwaya
Ndio kwaya kwa msikiti hakuu.
hakuna.
Rudisheni pesa ya kwaya, kwaya irudi kwa msikiti. Sio huyu akuja kuiba hapa. Anamisi kwaya. Alafu akasema amemalizia, yani mahali mwiba inaingilia hapo ndio nautolea. Mazinge akasema Yesu aliingia sinagogi. Akasoma nyuma ya Biblia, sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Msomaji, nisaidie kitabu kinaitwa Ufunuo wa Yohana 2:9.
Mwalimu, Ufunuo
Alafu baba nipe hii Qur'ani iko hapa ya Mayunga hiyo. Hiyo ya Ngoge, hiyo ya Bogo hiyo. Soma hiyo.
2:9.
2:9 Ufunuo.
Kitabu ni cha Ufunuo 2:9 inasema hivi.
Inasemaje?
Biblia inasema, naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri.
Ndio. Aha. Maliza.
Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la shetani,
Maliza. Bali. Kumbe sinagogi ambao si la Wayahudi ni la nani?
la shetani,
Kumbe Yesu aliingia la lisilo la Wayahudi ni la nani?
la Wayahudi, la shetani.
Sasa ye unaona mimi mnanyamaza. Nipe Asili ya Majini ukurasa wa 20.
Inasema ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa
Ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa ndio.
hawakufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
Maliza. Twende.
Ni Mtume Muhammad tu, ni Mtume Muhammad tu, ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa ni Muislamu.
Rudia tena. Rudia tena. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Shetani ni wa dini gani?
Muislamu.
Dos dos dos. Kama mnanyamaza.
Wametulia.
Kama mmenyamazia tu hivyo hivyo. Sasa msomaji akasema ati Yesu si njia.
Ndio.
Si amesema hivyo?
Ndio.
Tunauliza Yesu, wewe Yesu ni njia. Naomba unisaidie 14:6 Yohana.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli. Hata Yesu ni na nini?
Njia, kweli na uzima.
Na Maziki amesema Yesu si Andiko linasema Yesu ni Maziki anasema si, Biblia inasema Yesu ni Huyu mzee ni muongo huyu.
Si njia. njia, si njia, njia.
Alafu akiongea kitu mnasema takbiri. Huyu anawadanganya. Alafu akaniambia hata ile mbele yao, nyuma yao, kado, kado, akasema ni msalaba. Hakuna mahali imeandikwa hivyo, ni yeye ameweka hiyo. Sasa msomaji, hiyo Biblia waliokuja nayo, hiyo Qur'ani waliokuja nayo, si umetoa pale?
Mwalimu, Qur'ani, ndio, Ndio, ndio.
Si umetoa pale? Hiyo ndio itatuambia kweli hawa Waislamu wanaelekea jehanamu.
Jahannam.
Tusome Qur'an, yenye wamekuja na ukurasa wa 533, Qur'ani tafsiri Ya Mayuga.
Qur'ani wamekuja nayo 33 Anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema Muhammadi ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Qusay ibn Hashim amesema wataletwa watu katika umma wangu
Sio Dasha anasema. Ehe. Twende. Twende. Ndio. Ehe. Anasemaje? Wataletwa watu katika umma wangu siku ya Kiyama, watachukuliwa wapi?
siku ya Kiyama, watachukuliwa kupelekwa upande wa kushoto
Wapi? Hey, kumbe umma wote wa Muhammad unaenda wapi?
motoni, motoni,
Ni watu wangapi wako hapa umma wa Muhammad? Mkono juu, umma wa Muhammad.
finari jahannam. Nyosheni vizuri tuwaone.
Amuoni aibu?
Hebu nyosheni vizuri abiria wa motoni.
Umma wa Muhammad mkono juu. Haya, rudia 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 rudia.
Wataletwa watu katika umma wangu wapelekwe upande wa kushoto, upande wa kushoto, motoni,
Hey! Ehe. Wapi? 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 Kumbe umma wa Muhammad wataenda wapi?
motoni.
Qurani 3:11.
3:11 Inasema mwendo wa hawa makafiri
Verse. Mwendo wa hawa makafiri nani?
wa umma wako Nabii Muhammadi.
Unajua ni kwa nini? Qurani 3:55 baruani. Makundi ni mawili tu, wafuasi wa Yesu. Hawa karibu wanapigana za hapo. Karibu wanapigana hapo za hii. Ehe.
Inasema hivi 3:55.
Tatu. Makundi ni mawili tu, ima ufuate Yesu.
Inasema hivi,
Alafu hata Maziki asema hatuongelei wafuasi. Kwani hapa tuko Wakristo na Waislamu. Waislamu ni wafuasi wa nini? Waislamu ni wafuasi wa Uislamu. Wakristo ni wafuasi wa Kristo. Waislamu ni wafuasi wa dini ya Uislamu. Uislamu ni dini, Waislamu ni wafuasi wa hiyo dini. Vipi nyie? Yeah. Wakristo nao ni wafuasi wa Kristo. Soma andiko.
inasema pale Mwenyezi Mungu aliposema,
Twende. Pale Mwenyezi Mungu aliposema, wewe Jesus, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu.
ewe Isa, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu na nitakutakasa na wale waliokufuru na nitawaweka wale waliokufuata, wale waliokufuata
Maliza. Wale waliofanyaje? Kumbe Qur'ani inasema kuna watu wanafuata nani?
Yesu Kristo juu juu ya wale waliokufuru,
Aha, juu juu. Wafuasi wa Yesu mkono juu. Wafuasi wa Yesu, wafuasi wa Yesu mkono juu. Hao ndio wako juu kabisa. Hao wengine ni waliokufuru.
waliokufuru.
Waliokufuru mkono juu, mkono juu. Maana ni kosi mbili. Si ni vikosi mbili, kwani nyinyi mko hapa gani? Msomaji.
Mwalimu,
Sasa sasa kumbe majina ya Wakristo yameandikwa mbingu.
mbinguni
Huyu Mwazinge tulikuwa tumemuuliza mahali majina ya Waislamu yameandikwa.
yameandikwa.
Badala kuje aseme kile kimehojiwa, anakuja na madoido, madoido, madoido.
Mwalimu tulimuelewa, maana alikubali akasema Uislamu sio dini ya uzima.
Tulimuelewa.
Hapo tumemuelewa vizuri kabisa.
Tulimuelewa kabisa. Huyu jamaa, huyu mzee huyu atawapoteza Waislamu wengi, lakini mwisho atachomwa moto mingi kuliko nyinyi. Yake ni mingi, maana amewapoteza. Msomaji, naomba unipe 9:41 Marko. Tuulize Yesu wafuasi wake wanaitwaje?
Kwa kuwa yoyote atakayewanywesha nyinyi kikombe cha maji,
Kwa kuwa yoyote atakayewanywesha nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa nyinyi
kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo, wa Kristo, wa Kristo, wa Kristo, wa Kristo.
ni watu wa nani? Nyinyi ni watu wa nani? Kumbe sisi ni wafuasi wa nani? Ndio tunaitwa nani? Bas hao ni Wakristo ambao ni uzao wa Ibrahimu. Rudia ile Galatia 3:29.
Na kama nyinyi ni wa Kristo, basi mumekuwa uzao wa Ibrahim na warithi sawasawa na ahadi.
Aha. Ndio. Na nani? Kwa hivyo watakaorithi ahadi za Ibrahimu wanaitwaje?
Wa Kristo.
Naomba mahali Waislamu watarithi ahadi hiyo.
Haya, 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 haya. Sasa si niseme takbiri, umesema ya wanawake. Haya. Kumbe ukisikia mtu anasema takbiri, tumnunulie dela na juba haraka sana avalishwe. Raha sio raha. Habari ndiyo hiyo. Sasa tumemaliza kipindi cha dakika 10 10, mada imeeleweka, imenyoka kama rula. Naona sasa watu wanaelewa, jiji la Tanga linaelewa, Tanzania inaelewa, dunia inayotufuatilia katika mitandao inaelewa ya kwamba Ukristo ndiyo pekee tunaweza kufika kwa Mola wetu. Tunaenda katika muda wa maswali. Tunaenda katika muda wa maswali na mimi nitamrudisha Mwalimu Francis Ndacha kwa dakika 3. Swali litaulizwa kwa dakika 3, litajibiwa kwa dakika 5. Mwalimu Ndacha, karibu jukwani kwa dakika 3. Jenga swali lako ambalo halitajibiwa hadi siku ya kiyama.
Kwanza, kulingana na sheria ya Qur'ani, Waislamu hawafai kuuliza sisi maswali. Sisi ndio walimu wao, tunafaa kujibu maswali yao. Waulize tuwajibu. Qur'ani 16:43. Mimi nashangaa tu Muislamu ati mimi niulize Muislamu ajibu swali.
Inasema nasi hatukuwapeleka kuwa mitume kabla yako.
Alafu ati muniambie Uislamu na vile nimesoma hizi vitabu. Kama ningepata Uislamu dini ya Mungu, ningewaachia. Dini ya kuoga na maji, unaoga na maji, unakuwa safi.
Dini rahisi.
Dini rahisi tu.
Unaoga dhambi zinafutwa.
Zinavutwa.
Hatungeacha.
Unafikiri ningeiacha hii? Mimi nimeiacha sababu si ya Mungu na si ya uzima kama alivyokiri Mazinge. Haya, soma hiyo.
Inasema hivi, nasi hatukuwapeleka kuwa mitume kabla yako isipokuwa wanaume ambao tuliwafunulia wahi.
Twende. Nasi maliza. Hey. Twende.
Basi waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale, ikiwa nyinyi hamjui.
Hey. Vya Mwenyezi Mungu. Ikiwa kumbe kuna mambo Waislamu hawajui.
Hawajui.
Haya, naomba sasa niulize swali. Swali yangu sikilizeni, nitaulizaje na ninaomba nijibiwe vile nimeuliza. Sio kuja hapa nimeuliza maembe unakuja kunijibu madazi. Nikiuliza maembe nipe maembe, sio niletee hapa madazi hapa. Qur'ani 206 swali.
206
Qur'ani
inasema hivi, 206.
206.
Inasema hivi katika 206, aya yoyote tunayoifuta au kuisahauliza tunaleta iliyo bora kuliko hiyo.
Aya yoyote tunafuta ama tunaisahulisha. Kumbe mnafuta aya ingine mnaleta ingine. Haya, soma ile walifuta ni gani?
Inasema hivi maelezo yake. Inasema
Ndio.
maelezo yake yanasema baadhi ya mifano ya hukumu zilizohasimiwa zilizofutwa kwa hukumu nyingine ni ulevi.
Tulizo ni ulevi.
Ulevi ulikuwa halali kabla ya kuja Uislamu.
Kumbe ulevi ulikuwa halali kabla ya kuja nini?
Kabla ya kuja Uislamu
Kulingana na Waislamu wamesema Adam alikuwa nani?
alikuwa Muislamu.
Na ulevi ulikuwa halali kabla ya kuja nini?
Kabla ya kuja Uislamu.
Swali langu, kama Adam alikuwa Muislamu na ulevi ulikuwa halali kabla ya kuja Uislamu, ni akina nani walikuwa wanalewa? Ni Mungu na malaika ama ni akina nani walikuwa wanalewa? Kwa sababu Uislamu ulipokuja ulevi ukawa haramu, lakini kabla ya Uislamu kuja ulevi ulikuwa halali. Kuna waliokuwa wanalewa kabla ya Uislamu kuja. Uislamu ulipokuja ulevi ukawa haramu. Swali langu ni akina nani walikuwa wanalewa kama Adam alikuwa Muislamu?
Hili swali hehe. Sasa wanajadili nani ataenda kujibu hilo swali la mwamba. Hehe. Swali limeulizwa vizuri kabisa. Kwa madai ya Waislamu, Adamu alikuwa Muislamu na Adamu ni mwanadamu wa kwanza duniani. Na Qur'ani imesema ulevi ulikuwa halali kabla ya Uislamu. Sasa akina nani hao waliokuwa kilewa kabla ya Uislamu? Na Adamu ndiye wa kwanza. Hapo ni kibarua. Kwa hiyo chairman, mada ni ipi dini ya mitume na manabii? Mada ni ipi dini ya mitume na manabii? Na akauliza swali. Wamesema Uislamu ulianza kwa Adamu. Na akasoma andiko, ulevi ulikuwa halali kabla ya kuja Uislamu. Na Adamu ndiye wa kwanza. Akina nani walikuwa wakilewa? Hilo ndiyo swali. Chairman, karibu hapa. Karibu chairman, karibu sana kuleta jibu, litajibiwa kwa dakika 5.
Haya, kama Adamu alikuwa Muislamu, kina nani walikuwa wanalewa? Sheikh Sharifu Muhammad Abdul Karim kutoka nchini Kenya, Mombasa. Waislamu, raha sio raha. Takbir. Tunamtukuza Mungu wetu.
Alafu nasema kwamba eti anavaa dela. Wewe vipi? Subiri utaona babu atakuja kukukomesha hapo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. All praise be to Almighty God who revealed to mankind the book, to be to him like the sun and its luminous, and his acts like the moon when it glitters, that he who abides by his command shall live in the light like the day when it breaks, and he who denies Allah's command gets lost in the darkness of the night as it stands still. Bless, peace and tranquility be upon Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, amin. Kwanza Wakristo na Waislamu mnatakana muelewe, huyu kijana aliyetoka hapa katumia neno Kiswahili tu. Andiko alilolitoa ndani ya Qur'ani katika sherehe inasema ulevu ulikuwa halali kabla ya kuja nini? Sasa aya haijasema ama sherehe haijasema kabla ya kuanzishwa, imesema kabla ya kuja. Hebu acha nimweke sawa, nimweke sawa, nisimweke sawa? Wangapi wanasema nimweke sawa? Ishara ya mikono. Hamidu 368 sherehe yake Al-Karim Al-Farsi.
Baba we. Na inasema kwani dini
Naam. Sikilizeni nyie, dini
aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu,
Kiswahili ni kile kile, kuja na, kuja na, sio kuanzishwa. Sikiliza bwana Ndacha, kuna kuanzishwa na kuna kuja. Wewe umekuja na mikrofoni lakini hujaanzisha mikrofoni bwana, ili kuwepo tangu kitambo. Rudia tena Hamidu hapo.
kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu
Dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu ndiyo
ndiyo aliyokuja nayo Nabii Muhammad,
aliyokuja nayo Nabii Muhammad. Takbir. Alafu amezungumzia neno takbiri leo hii paka nikanyage, siachi. Endelea hapo.
na hiyo ya Nabii Musa na ya Nabii Isa ilikuwa vivi hivi kabla ya kuharibiwa, na Mayahudi na Wakristo.
Hiyo ya Nabii Musa ambaye ni Yesu kabla inatosha. Takbir. Kwa hivyo wewe ukizungumzia masala ya kuja ni sawa sawa kabisa, kwa kuwa Mtume Muhammad ni mtume wa mwisho, yeye ndio kaanzisha Uislamu, yeye ndio kaja na Uislamu, lakini sio kuanzisha kitu. Dini hii imeanzishwa na nani? Hebu nisomee Qur'ani, nisomee kitabu cha Qur'ani sura ya 6 126 16 126 126.
16, naam, 16:126 inasema, naam, inasema 126,
Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Hichi ni Kiswahili tu kijana anatumia.
na
6:126, fanya haraka.
hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako.
ndio njia ya Mola wako iliyonyooka.
Takbir. Kabla sijaendelea mwanzo kusafisha Uislamu, hebu acha nivunje masala ya takbira. Kaja hapa akasema, oh, takbira ni ya wanawake peke yake. Hebu msomee Qur'ani 17:111, alafu niingie kwenye Biblia. Mtatuambia leo mnapojenga makanisa na kuweka pale kengele maana yake nini? Leo ndo mtatuambia. Soma hiyo.
Naam, 17:111 inasema, nasema sifa zote njema zinamstahikia Mwenyezi Mungu
Ndio. Ndio. Safi. Ehe.
ambaye hakujifanyia mtoto wala hana mshirika wake katika ufalme wake, hana udhaifu wa kuhitaji rafiki wa kumsaidia, na umtukuze
Ndio. Maliza. Katika ufalme wake. Ndio. Maliza. Sikiliza hapo, na umtukuze.
wakabirhu takbira,
Ehe. Takbir. Maliza haya Kiswahili hapo.
umtukuze kwa matukuzo makubwa kabisa.
Umtukuze kwa matukuzo. Waislamu tumeambiwa tumtukuze Mwenyezi Mungu. Takbir. Sasa kizaazaa kwa Wakristo kwanza. Sasa twende kwa Wakristo. Mnapojenga makanisa na kuweka kengele, nini maana yake? Methali 9:1. Baada dakika mbili nyingi hizo. Leo tunatangaza Ukristo leo, kaburi lake leo.
Hekima ameijenga nyumba yake,
Hiyo Biblia inasema katika 9:1 Methali, hekima amejenga nyumba yake. Ukiangalia reference inakupeleka Mathayo 16:18, nyumba inayokusudiwa hapo ni kanisa. Endelea.
ameijenga nyumba yake, amezichonga nguzo zake saba, amechinja nyama zake, amechanganya divai yake,
Sio safi? Ndio. Endelea. Divai hiyo ya kanisani ambayo ni pombe. Endelea.
ameandalia meza yake pia, amewatuma wajakazi wake analia.
Meza ya Bwana hiyo. Endelea. Sasa anatuma mfanyikazi aende akavuta ile kengele, analia nile ding dong. Inalia, inalia wapi? Ikiwa chini ama ikiwa juu?
Mahali pa juu palipoinuka sana,
Mahali pa juu. Sasa ikilia ding dong, maana yake nini? Endelea.
kila aliye mjinga na ingie humo, kila Aliye mjinga na ingie humu.
Ding dong, Maliza we Hamidu. Ndiye. Maliza.
Tena mwambia mtu aliyepungukiwa na akili,
Kumbe ile kengele ikilia inamwambia mtu aliyepungukiwa na akili. Endelea.
njoo ule mkate wangu ukanywe na divai niliyochanganya.
Ndo.
Njoo ule mkate wangu na ukanywe divai niliyochanganya.
Endelea tena ndi. Hapo chini maliza.
Enyi wajinga, acheni ujinga mkaishi, mkaende katika njia ya ufahamu.
Inasema enyi wajinga, acheni ujinga mkaishi. Je, Waislamu wanafahamu ama wanafahamu 40 40 Qur'an? Hiyo niache Babu Mazinge. Soma hiyo.
Uwezi kuiacha. 40 40 Qur'ani inasema afanye ubaya,
Naam. Kwa hivyo andiko lililotoa Bwana Ndacha inasema, haijasema kuanzisha Uislamu, imesema kuja na kitu, kuja na Uislamu, hapo lazima ufahamu. Soma hiyo 40 40 ya Midu.
afanye ubaya hatolipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanye wema akiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu.
Afanye ubaya. Ndiyo. Akiwa mwanamume au mwanamke naye, angalia vizuri Hamidu, naye ni Mkristo.
Hamna Mkristo hapa, naye ni Muislamu.
Naye ni nani? Ndiyo. Hebu Waislamu wote mkono juu, shusha mkono, maliza haya.
Basi
Basi hao Waislamu watafanya nini?
hao wataingia peponi, peponi, peponi,
Wapi? Wapi? Pastor Ndacha, ukirudi hapa una kibarua leo, tupe andiko wa Kristo wanaenda peponi, ubatize. Maliza haya.
waruzukiwe humo
Hao Waislamu waruzukie humo.
bila ya hisabu.
Takbir!
Allahu Akbar.
Bado tunazidi kumtukuza Mungu, mashallah. 43:68 Al-Karim na gorofa mbili za haya mie. Soma nyingine hiyo.
Enyi waja wangu mlio, hamtakuwa na hofu siku hiyo
Enyi waja wangu, nyinyi Waislamu nyinyi hamtakuwa na hofu siku hiyo. Endelea.
wala mtahuzunika.
Wala mtahuzunika nyie waja wangu nyie ambao Qur'ani mkaiamini.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini, peponi,
Naam. Walikuwa Waislamu kamili. Ndacha una kibarua, tupe andiko wa Kristo ataenda peponi. Waislamu wanaambiwa ingieni peponi.
mruzukiwe humo bila ya hisabu.
Mmemaliza?
Haya.
Takbir!
Allahu Akbar.
Assalamu alaykum warahmatullah.
Sheikh Muhammad Abdul Karim, Allah akulipe kila kheri, umeeleweka. Ndacha labda ubishi wake tu. Waislamu raha sio raha. Kwa takbira iko pale pale, tunamtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takbir! Na njia ya msalaba kwao ni upotevu. Alafu alisema jana hapa kwamba eti si Waislamu tunaomba mchango ni maskini. Hivyo hatujua Waislamu tujue wewe. Wewe utaona, ngoja hapo dawa yako inachemka.
Haya jamani, takbiri. Nimeshagundua kimoja, wanaume wa Kiislamu wameshaelewa, wameachana nayo, wanaojibu ni wanawake. Hebu sikia takbir. Kuna vidume vimegoma kule nyuma, hiyo haituhusu hata kama muiwekee viraka na nini. Asante sana. Huu mdahalo ni mkali na habari njema ni kwamba tunaendelea mpaka siku ya Ijumaa 4. Yaani bado tuko hapa mpaka siku ya Ijumaa, mpaka tuhakikishe watu wanaelewa. Mwalimu Ndacha, nikurudishe kwa dakika 3. Utuambie amekujibu ama bado, lakini pia uliza swali la nyongeza. Ukiuliza la nyongeza watajibu, alafu nao tutawapa muda watauliza. Karibu.
Wameondoa yule afadhali wakaleta ule potelea mbali. Kwanza amesema hivi, sikiliza kwanza, sikiliza vile kibano kitarudi kwake. Unajua nyinyi kucheka tu mnacheka. Niliuliza hivi ya kwamba ulevi ulikuwa halali kabla ya kuja Uislamu. Waliokuwa wanalewa kabla ya Uislamu walikuwa, amesema ni akina nani? Hakuna kitu amesema. Amesema ati kuja kuja kuenda kuteremka. Alafu sasa kaenda Methali 9 akasema kanisa imejengwa wajiga waingie. Hajatuambia hao wajiga wanafaa waingie kanisa ni akina nani. Mimi nitatoa wajiga wanaofaa kuingia kanisa ni akina nani. Qur'ani 2:104.
Qur'ani 2:104 Inasema hivi katika 2:104, Waislamu wakati mwingine walikuwa wakimwambia Mtume raina, yani kuwa ukituchunga kama mchungaji mzuri anavyochunga wanyama wake, kwani sisi Waislamu ni wajinga.
Wajiga waingie kanisa. Piga commentary. Survey. Waislamu ndio laina, yani Kumbe Waislamu ni na kanisa imejengwa wajinga wafanyeje?
Wajinga waingie.
Waislamu wote kanisani.
Ololo. Hakujua. Unasema ngenge. Ndio hiyo Qur'ani hapo.
Acha turudie mwalimu.
Wacha nayo. Tumeshaisoma. Nimesema Qur'ani 2:104. Kama uamini ndio hiyo Qur'ani ndio usoma. Sasa swali la nyongeza 62:3 Qur'ani.
62:3.
Unaita mchezo?
Na amemleta kwa wengine miongoni mwao.
Huyu mtu na kamkwajo yake huyu.
Na amemleta kwa wengine miongoni mwao.
Ehe.
Walio bado kuungana nao. Nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma.
Swali la nyongeza, Waislamu mlikuja nyuma, waliokuwa mbele yenu walikuwa wanaitwaje?
Haya, hicho kibarua kingine hicho. Andiko inasema Waislamu wamekuja nyuma, waliokuwa mbele yao ni akina nani? Nimegundua kitu kimoja, haya maswali wa Tanzania hawezani nayo. Mtu wa Kenya wamemfanya kuwa chambo. Si mliona hata jana kilipoumana wakamweka, leo kimeumana wakamweka. He. Chairman, karibu tuletee mwalimu akujibu swali kwa dakika 5.
Haya, Profesa Mazinge, bila kupoteza muda, Profesa DD, swali limeulizwa. Nafikiri wewe ni mwalimu na ni profesa mkubwa sana katika maandiko. Sina haja ya kurejea swali hilo. Simple sana. Kwako wewe sidhani kama litashindikana. DD, Amidu Baba, chap chap. Karibu Profesa Mazinge.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alafu mwambie wewe mwenyekiti, mwambie msomaji ya kuchomeka anasema sisi Waislamu tutaharibu mkutano. Yaani hiyo sisi Waislamu ni wajinga hapa hakuna. Nimesema mara ya kwanza, mkitaka mkutano uchafuke utachafuka kweli. Kwa sababu kuchomeka hata sisi tunajua. Hii kusema sisi Waislamu ni wajinga, neno Waislamu hapa hakuna. Sasa mkija hapa msitafute sifa. Kauliza walikuwa akilewa na zamani nani? Wewe walikuwa akilewa zamani 2:6.
Yohana.
Sasa si umeuliza, umechokonoa mpaka umelipata hilo hapo.
Aha.
Na mtengezaji ulevi anajulikana. Soma hiyo.
Aya 2:6 inasema basi huko Naam, basi kulikuwako na mabalasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawaza.
Ehe. Naam.
Kila mmoja anapata kadiri ya nzio mbili. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji.
Naam. Safi.
Nao wakayajaza hata juu.
Naam. Safi.
Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza.
Ehe. Safi.
Wakapeleka.
Naam.
Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji, yalipata kuwa divai, wala sijui yalikotoka, lakini watumishi walijua wale walioyateka yale.
Ehe. Ehe. Safi. Safi. Wewe, we.
Yule mkuu wa meza alimwita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huanza kuandaa divai iliyo njema, hata watu wakisha kunywa ndipo uleta iliyo dhaifu.
Ehe. Ndio. Ehe. Safi. Ehe. Basi acha hiyo Hamidu.
Wewe umeleta divai.
Wewe Hamidu, huyo Yesu katengeza divai, tuache. 20:9. 9:20. Walevi wa zamani 9:20 mwanzo. Waliokuwa wakilewa zamani nani Mungu akaharamisha 9:20.
Naam, 9.
Wewe unauliza vikoi Zanzibar 9:20.
Naam, 9:20 nasema wawili waliokuwa nje, Shemu na Yafesi, wakatoa mavazi wakatanda mabegani mwao, wote wawili wakaenda kinyume nyume, kinyume nyume, wakafunika uchi wa baba yao.
Akawaambiaje? Wakafanyeje? Wakafanyeje? Kwa sababu amefanyeje?
Kwa maana
Kwa sababu
alikuwa amelewa.
amelewa. Hawa ndio walioanza kulewa kabla Muhammad huyo Nuhu. Tena ukiendelea akaenda akawaingilia na wanae kwa sababu alilewa.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Walikuwa wanajihudumia.
Hiyo hapo walikuwa wanajihudumia wenyewe. Yaani inafika mtu analewa mpaka watoto wanarudi wanamfunika baba ti. Uliuliza waliokuwa wanalewa zamani kabla Muhammad kina nani? Nuhu. Jamani, nimejibu sijajibu? Ndio maana Mungu akaja akakataza, innamal hamru wal maisi wal azlam rijs min amali shaitan fajtanibuhu. Allahu akbar. Soma hiyo 25 27 Yeremia.
Yeremia 25
Kauliza waliyekuwa kilewa zamani, Nabii Yeremia mtume ajaja. Hiyo hapo soma.
Nawe utawaambia hivi, Bwana wa majeshi
Nawe utawaambia Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi,
Mungu wa Israeli asema hivi, nyweni na kulewa na kutapika
nyweni na kulewa na kutapika na kutapika na kutapika.
na kuanguka.
Ti ti. Hao ndio walikuwa wakilewa hao zamani hao.
Mazinge niinue, nimelewa.
Umelewa. Biblia hiyo. Ndio maana ile kanisani mnapenda mnaambiwa kunyweni damu ya Yesu iliyemwagika pale msalabani.
Biblia
Asa we Yesu alikuwa na mapipa mangapi ya damu?
si ndio hapo?
Mpaka sasa watu wanakunywa. Acheni unafiki. Mada hapa, Yesu alikuwa Muislamu au Mkristo? Sio mambo ya kulewa hapa. Manabii wote walikuwa Waislamu au Wakristo. Ndio tunachojibu hapa. Kwa hiyo ile kabla ya Muhammad kuja watu walikuwa wakilewa, hizo hapo haya mbili. Ndio akaja Muhammad akaambiwa pombe, kamari, nini haramu. Bado moja imekwisha. Nikimaliza mimi na sishuki, nauliza swali hapa hapa. Kaa hapo hapo, nikimaliza moja yangu nauliza swali. Waislamu takbiri. Waislamu takbiri. Bado sija Waislamu takbiri. Wakorinto wa kwanza 15:18.
Na Wakorintho wa kwanza 15:18 inasema,
18. Msizime kamera hizo. Soma.
na msizime hizo
Msizime hizo.
tena, mnizumu vizuri hapo kwamba nasoma, kwamba nasoma
Tena zumu pale. Zumu hapa. Si tunaweza kupoteza muda. Mazinga anaweza kupoteza muda wake hapa. Soma.
na hapo nao, na hapo nao, na hapo nao waliolala.
Wewe. Wewe. Anzia 13. Fanya haraka.
15.
15. Naam.
Sasa naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawafufuliwi.
Naam. Naam. Wa nini? Safi. Alifanyeje? Hakufanyeje? Safi. Naam.
Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
Ndio. Safi.
Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu.
Safi.
Na hapo nao, na hapo nao, na hapo nao, na hapo nao waliolala katika Kristo
Wamefanyeje?
wamepotea.
Takbir. Kwani hiyo ni nini? Biblia au?
Hii Biblia kaka, wewe profesa hujui.
Biblia eh? Biblia.
Na bado sijamalizia andiko.
Dakika ngapi? Maliza, maliza.
Na kama tu katika maisha haya tumemtumaini Kristo, sisi hapa kwa Kristo hawa, sisi tu masikini kuliko watu
Ndio. Watu wote.
wa.
Takbiri. Nani amenielewa? Tuteremshe. We, zimekwisha. Imekwisha. Mwenyekiti, wewe usije hapa, ni mimi nauliza swali. Lakini kabla ya kuuliza swali atakuja huyu ajibu. Wakati wa pili nitakuja niwaambie nilichofanya jana. Huyu kasema hivi, majina ya Wakristo yameandikwa mbinguni. Swali langu ni aya gani jina lako Ndacha limeandikwa mbinguni? Salamu alaikum.
Waislamu takbir! Takbir! Kunja ngumi! Kunja ngumi! Kohoa kidogo! Kohoa tena! Kohoa bwana! Takbir! Wapi Ndacha jina lako limeandikwa mbinguni?
Haya. Naomba mnisikilize niwaelekeze. Kwanza mimi nilimkaribisha huyu chairman lijibiwe swali la pili, halikujibiwa. Mwalimu amekuja kujibu lile la kwanza. Huo ndio ukweli, ngoja niwakumbushe. Ngoja. Sawa. Tunashukuru kwa sababu amesema waliokuwa wakilewa walikuwako. Na ulevi ulikuwa kabla ya Uislamu. Kwa hiyo zamani hakukuwa na Waislamu. Hiyo imeshakwisha, ameshajibu vizuri. Sasa mwalimu, karibu dakika 5. Dakika 5 tuwapeleke mbinguni sasa hawa.
Dakika 5. Ati kauliza amekubali majina ya Kristo yako mbinguni, lakini anataka ajue la kwako. Swali ni kwamba wapi jina la Ndacha liko mbinguni?
Niweke swali langu.
Swali ni wapi haya jina la Ndacha liko mbinguni?
Usiniharibie swali. Usiniharibie swali. Ndacha katika panga pale alitoa yeye akasema majina ya Wakristo tumeandikwa mbinguni. Mimi nikawa nimeiweka kwenye akili. Sasa ili watu wajue kweli, nimeuliza, sijakuulizia wewe wala nani. Nimeuliza yeye ni Mkristo. Ni aya gani kwenye Biblia jina lake limeandikwa mbinguni? La Ndacha.
Haya mwalimu, mpe dozi hapo, mpe dozi, mpe dozi.
Alafu kwanza ningeomba kitu moja. Hapa tuko katika mjadala wa vitabu. Kama kuna jambo mwalimu wa Kiislamu amesoma na pengine hajasoma vile ambavyo limeandikwa, nahitaji nije ni proof hakusoma hivyo ama ameongeza. Lakini usije alafu kasirike, alafu useme kutaharibika. Kama ni hivyo, mimi niambieni nipange gari yangu niende zangu. Hiyo nawaambia kweli, siko tayari kwa hiyo. Unajua ni hivyo amesema Mazinge, amesema hivyo, lakini mimi badala ya hiyo fadhali nikaenda. Lakini kama mkutano utaendelea na amani, mimi nitaendelea kukaa. Unaona? Sasa mimi naomba urudie andiko alilosema, halikusema hivyo kwanza, nirudie limesema hivyo ili yeye aje asome halikusema hivyo. Nipe Qur'ani 2:104 na usiongeze kitu.
Inasema
kile kimeandikwa hapo usome.
Waislamu walikuwa wakati mwingine wakimwambia Mtume raina, yani kuwa ukituchunga kama mchungaji mzuri anavyochunga wanyama wake, kwani sisi ni wajinga.
laina, ndio Kwani hapa inaogelea nani? Hapa inaogelea nani?
Waislamu.
Imeanza jina Waislamu. Kwa hivyo hapa imesema Waislamu wanamwambia Mtume utuchunge sisi kama mchungaji mzuri anavyochunga wanyama wake, kwani sisi ni wajinga. Sasa unasema imeongezwa nini hapo? Haya, sasa swali aliuliza, anataka jina langu limeandikwa mbinguni. Msomaji, hiyo ni kama kwenda kwa polisi kuuliza kama kuna tear gas.
Mwalimu, Unarushiwa kwanza moja.
Alafu katika walimu Mazinge muondoe. Weka Mazinge muweke comedian. Yaani kuchekesha hiyo. Hiyo anaweza. Lakini kufundisha huyo ako mbali sana. Nisaidie kitabu cha Luka 10 mstari wa 17.
Luka 10:17.
Hebu anzia mstari wa 10, mstari wa kwanza Luka 10:1.
10:1. Basi baada ya hayo, Bwana aliweka na wengine 70.
Baada ya hayo Mungu Yesu aliweka wengine 70.
Akawatuma wawili wawili.
Akawatuma wawili wawili.
Wawili wawili.
Ndio.
Wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe.
Kwa hivyo hawa walitumwa na Yesu waje waende wakahubiri habari za Na mimi hapa Tanga nimekuja kuhubiri habari za nani?
Yesu Kristo. Za Yesu Kristo.
Haya, soma mstari wa 17.
17.
Ndio.
Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha.
Hawa walipoenda kuhubiri sasa, waliporudi
wakasema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
wakasemaje? Bwana, Maliza.
Akawaambia, Nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Akawaambiaje? Maliza. Twende.
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Maliza. Maliza.
Lakini musifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini
Bali furahini
kwa sababu
majina majina yenu Kumbe wale wanapeleka injili majina yao yameandikwa wapi?
yenu yameandikwa mbinguni. Mbinguni.
Na mimi napeleka nini?
Injili.
Jina langu limeandikwa wapi?
Jannatu Firdaus.
Sasa enda mbinguni upate jina langu haliko. Nikujue wewe ni kidume. Enda kuja na list ukose jina langu hapo. Hiyo ni maswali, ni swali ulikosa ya kuuliza. Mada saa. Alafu kitu kingine amesema, amekuja akatoa andiko mtu aliyeelewa zamani. Akasema zamani walikuwa wanalewa, lakini Muhammad alipokuja ulevi ukawa haramu. Kwa hivyo zamani Hakukuwa Uislamu. Uislamu umekuja na Muhammadi. Msomaji, yani sasa amenisaidia katika kile nilikuwa nataka, amenisaidia.
Mwalimu,
Amesema Uislamu ulikuja na Mtume Muhammad. Hebu nisaidie Biblia Kiafrika.
African Bible.
Alafu acha niwaambie. Na mimi nawaambia ukweli. Huyu mzee muachilie hii jukwaa peke yake. Tuende na yeye kuanzia tuanze alafu tumalize, uone kitakachompata. Na kama wewe kidume Mazinge, dhubutu hiyo.
Hata mimi mwalimu nilikuwa nahitaji msomaji wao.
Na huyo msomaji wenu huyu nimwachilie na huyu, uone kitakachopatikana.
Kesho watuache na yeye. Sawa, mada ya kesho.
Mada ya kesho tunawaacha hawa wawili. Majini ni ndugu za akina nani?
Asante mwalimu, swadakta.
Uone kivumbi. Asoma hiyo.
Uislamu ni dini iliyoenea duniani.
Uislamu Alafu nyinyi watu wa masaa na wale nyinyi kiwaambia, muangalie Mazinge amechukua muda wa dakika ngapi. Hawa nyinyi mnapitisha masaa, Mazinge akiongea. Ukweli.
Inasema
Hata kama wewe unamjua Mungu ni kweli unafanya hivyo. Soma hiyo, Usidanganye.
hiyo hapo anatumia takia.
Unafikiria tuna saa?
Uislamu ni dini iliyoenea duniani
Ndio. Ni dini iliyoenea duniani iliyoanzishwa na mtume nani?
iliyoanzishwa na Mtume Nabii wa Kiarabu Muhammadi.
Ilianzishwa ama alikuja nayo?
Ilianzishwa
Mwenye kuanzisha Uislamu ni nani?
Muhammadi.
Kwa hivyo Uislamu dini ya Muhammad, Mungu hana habari na dini kama hiyo.
Haya, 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 hivyo ndivyo vitabu vimenena. Majibu ya vitabu si ya mdomoni. Kwa hiyo kataa vile vitabu vyote, enda kavitupe, maana vimeshanena. Sasa namkaribisha chairman kumleta mwalimu aulize swali la nyongeza. Chairman, mlete mwalimu kwa swali la nyongeza dakika 3.
Haya, Profesa Mazinge. Profesa Mazinge, swali la nyongeza dakika 3. 3 minutes.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, nakuulizeni kuna kitu hapa? Mimi nimeuliza jina lako limeandikwa wapi? Aya gani? Anasema eti wale 70. Sasa kama walikuwepo 70 na we mmoja utakuwa wa 70 wa 71. Hata shule kaenda huyu. Biblia inasema wale 70 maana yake walikuwepo. Haya, we 71 umetoka wapi? Inna lillahi. Wakorinto wa kwanza 5:25 Mwafrika tafsiri. Yesu kasema Waislamu wajinga, maana tumemwambia neno Uislamu hakuna. 1:25 Biblia Mwafrika inasema kwa maana ujinga wa Mungu
Inasema kwa maana ujinga wa Mungu una hekima ipitayo hekima ya wanadamu.
una hekima Bas, Biblia inasema Mungu mjinga. Sasa nakuulizeni, wapi afadhali kusema Waislamu wajinga au Mungu mjinga? Bora useme Muislamu au Mkristo mjinga kuliko Mungu kusema mjinga. Wewe unategemea Mungu huyu umemwita mjinga atakuingiza kwenye uzima wa milele? Hiyo hapo hujapitia, ulikuwa hujaiona. Akatamba akasema niachieni mimi Mazinge jukwaa hili, mimi nitakuua. Usicheze, cheza na watu wengine, usicheze na mimi. Katika watu wabaya sana kwenye maandiko mimi, usiombe. Wewe huwezi kucheza na mimi hata siku moja. Mimi nimsamehe kwa sababu jina hawezi kupata. Wallahi nakwambieni hapati. Sasa swali B 17:1 Qur'ani. Fanya haraka.
Naam, 17:1 Qur'ani.
1 Qur'ani, swali B. Jamani, nauliza B, siwezi kurudia ile kwa sababu jina lake mbinguni hamna. Kaongopa. Nauliza B. Sikilizeni sasa anavyopita. Sikilizeni.
Naam, 17:1 inasema utukufu ni wake yeye ambaye alimpeleka mja wake usiku katika sehemu ya usiku kutoka msikiti mtukufu wa Maka mpaka msikiti wa mbali wa Baitul Muqaddas Palestine, ambao tumeubariki na tumebariki vilivyo pembezoni mwake.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Naam. Safi. Naam. Safi. Bas, Mungu anasema alimchukua Muhammad akampeleka katika misikiti miwili, wa Baitul Maqdis na msikiti wa Jerusalem. Inaonekana hapa Muhammad kaingia msikitini. Swali ni aya gani kwenye Biblia Yesu kaingia kanisani Akawa Mkristo.
Haya, swali hilo bila kupoteza muda nafikiri Ndacha amelielewa. Mwenyekiti mwenza, karibu.
Alafu mwenyekiti, sitaki tafsiri ya kanisa. Sitaki tafsiri ya kanisa. Nataka ni aya gani kwenye Biblia Yesu kaingia kanisani? Ikipatikana Waislamu bye bye. Naaga kabisa. Pungeni mkono. Naaga bye bye, bye bye Uislamu, bye bye. Bye bye Uislamu, bye bye.
Asante, asante kwa kuaga mapema.
Mwenyekiti, umeelewa swali langu?
Asante. Nimelielewa.
Hebu uliza aje kujibu.
Niulize.
Nilivyouliza.
Umeuliza hivi. Sasa naomba mnisikilize. Muhammad aliingia katika misikiti miwili.
Safi.
Wapi andiko Yesu kaingia kanisani?
Exactly.
Si ni hivyo?
Ni hivyo kaka.
Asante, asante.
Ingawaje na wewe siku moja uliingia huku ukachoropoka, lakini ni hivyo.
Kitaeleweka Mwalimu Ndacha. Swali dogo sana hilo. Yaani hilo ni dogo sana, na Mazinge ameshaaga Waislamu kabisa, ameaga Waislamu. Asante, asante, asante.
Kwanza Mazinge ameuliza swali na ninaomba mnisikilize kama sitamjibu. Anataka mahali Yesu ameingia kanisani. Sawa eh? Na kwa sababu tuko katika mkutano wa vitabu, kwanza tuondoe mawazo yetu tuende kwa vitabu. Kwanza tuulize kanisa ni nini, ndio tuone kama Yesu ako ndani. Sawa eh? Sio ni sawa?
Ndio.
Kulingana na Biblia kidogo tu. Unajua inawezekana kidogo tu.
Hebu kidogo mwalimu, naomba watu mtulie, naomba kule mtulie tafadhali.
Sikilizeni. Naomba hizo shikilia mlango.
Mwalimu kidogo tu. Naomba hizo dakika zisimame. Tuko pamoja. Jamani, atakaye kuja kumrekebisha ni Mazinge. Ninyi kazi yenu ni kusikiliza, tusiharibu mkutano. Tuko pamoja.
Mimi naomba hii, asante.
Kwa mwache aseme vile atasema, Mazinge atakuja kumrekebisha.
Yaani nitatoa andiko, for example, an example. Hebu nipe Wakolosai 4:15 kwanza.
4:15
Kanisani. Anataka Yesu awe kanisani, ndani ya kanisa. Asoma
inasema hivi,
Wakolosai 4:15.
kitabu ni cha Wakolosai 4:15.
15.
Biblia inasema hivi katika 4:15, kitabu ni cha Wakolosai, wasalimuni ndugu walioko Laodikia
Inasemaje? Wasalimuni ndugu walioko Laodikia na Ninfa.
na Nimfa na kanisa lililo katika nyumba yake.
Kanisa lililo wapi?
Katika nyumba yake,
Kumbe kanisa linaingia ndani ya nini?
ndani ya nyumba
Kumbe nyumba yenyewe haitwi nini?
haitwi kanisa,
Wale wako ndani ya nyumba ndio wanaitwaje?
church.
Church. Sasa tunauliza Yesu sasa, wewe Yesu unakuwa ndani ya kanisa ambaye kanisa linaingia ndani ya nyumba? Msomaji, nipe Biblia Kiafrika ukurasa wa 2218, Ndio.
Mwalimu, inasema
206, Ndio.
inasema hivi, kanisa ni jina la Kiswahili linalomaanisha mkutano, mkutano,
Kanisa ni jina la Kiswahili linalomaanisha mkuta. Kumbe mahali watu wamekusanyika inaitwaje?
church
Wamekusanyika kwa jina la ye.
la Yesu Kristo.
Nisaidie 18:20 Mathayo.
Inasema kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu,
Inasemaje? Kwa kuwa au alafu nipe hiyo Biblia ya bogo hii ya Mayuga hiyo.
mimi nipo hapo hapo katikati yao.
Mimi hapo Kumbe Yesu anakuwa mahali kuliko wawili au watatu, na wawili au watatu, hiyo ni na Yesu anakuwa kanisa.
Watatu. Hiyo ni kanisa.
Sasa tunamuuliza Yesu, malaika wako unawatuma wapi?
Kanisani.
Kwa msikiti ama kwa kanisa? 22:16 Kumbukumbu ya Torati. Changamka.
Ufunuo.
Ufunuo wa Yohana.
Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu awashuhudie mambo hayo katika makanisa.
Mimi Yesu Ndio. Kumbe Yesu anatumana kanisa. Kwa nini hawezi kutumana kwa msikiti?
Kanisani.
Nipe hiyo Qur'ani ukurasa wa 49.
Ukurasa wa 49.
Alafu tuende sasa katika Wakorintho wenye amesema Wakristo wamepotea.
Ukurasa wa 49
Qur'ani hiyo.
inasema hivi. Ukurasa wa 49 nimepapata mwalimu.
Inasemaje?
Inasema msikiti ni mahali pa mapambano.
Msikiti. Aha.
Sasa sikiliza sasa. Hebu nipe Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 15.
Naam.
Naam.
Na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu.
Aha.
Kwa maana tumemshuhudia Mungu ya kuwa amemfufua Kristo ambaye hakumfufua.
ndio Twende.
Ikiwa wafu hawafufuliwi, maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
Twende.
Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure.
Hivyo
mungalimo katika dhambi zenu. 1 2.
Kama Kristo hakufufuka, tumefanyaje? Tumepotea.
Tumepotea.
Sasa soma mstari wa 20.
Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu.
ndio Amefanyaje?
Amefufuka katika wafu.
Kama hajafufuka, Wakristo amefanyaje?
Tulikuwa tumepotea.
Lakini amefanyaje?
Amefufuka katika wafu.
Kwa hivyo hatujafanyaje?
Hatujapotea.
Na Mtume Muhammad
hajafufuka.
Hivyo wamefanyaje?
Wamelost.
Haya.
Zimeisha bado. Hebu nipe ukurasa hiyo ni 495 nafikiri.
495. 495.
Ukurasa kuna kile ambaye nilikuwa nataka kitovu cha msikiti.
Oh, 495.
Kitovu cha msikiti. Imekuwa ngumu. Aya 641.
641.
Ndio.
Maelezo yake.
Dakika zimeisha.
Aha.
Yesu ametuma malaika wake, ndio maana sijaanguka. Jamani, raha si raha. Wangapi wanasema mkutano huu uendelee kila siku? Haya, asante sana. Hapo ndipo mwisho wa mjadala wa mada ya leo, lakini nitamkaribisha Profesa Mazinge maneno ya mwisho ili kufunga huu mkutano. Asante sana.
Okay, Mungu, huyu mtoto ananipa mkono anatetemeka. Mimi ni mtu wa kawaida tu. Usiwe na wasiwasi. Mbona maswali rahisi? Nauliza Yesu wapi kaingia kanisani? Oh, tunauzungumzia jengo. Watu wote wa Tanga wanajua kanisa ni jengo. Ukiwaambia mkusanyiko hawakuelewi. Sasa leo umeondoka patupu. Nataka niombe. Nataka nikuombe mdogo wangu.
Kabla aseme yote, mada ya kesho, majini ni ndugu akina nani? Yaani hii usikose. Karibu sana sasa.
Yani ana maana mada ya kesho, majini ni Waislamu au ni Wakristo? Mtatuambia nyesi ndio mnayatoago kanisani, anafuataga nini huko? Mtatueleza kwa nini amekimbilia kanisani mpaka anasema toka kwa jina la Yesu. Mtatuambia kesho. Mtatuambia atakayekosa kesho kaumia. Nani na nani anamwahidi Allah akiwa hai atafika kwa, tuseme inshallah. Bado sijasikia, tuseme inshallah. Tusiache vile vile kuombea nchi yetu amani. Amani ndio inatufanya tuwepo hapa. Zikipigwa bunduki hapa hata mkeo hakupi. Utajua hakupi nini? Unaniangalia? Ndio hii amani iliyokuwepo ndio unapewa, unafanyeje nini? Na tumuombee mama yetu Samia Suluhu Hassan, mkuu wa mkoa, na hasa hawa maskari hawa. Wallahi nyinyi mmelala mnaona wanapita barabarani na gari yao. Wanaangalia ulinzi na usalama. Tuombee dua na wao, Mungu awajalie, awape maisha yaliyokuwa mema. Semeni inshallah.